Karibu tena mtazamaji, tuingie viwanjani. Kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Benni McCarthy anasema usalama wa wachezaji wake ulikuwa kipaumbele na hivyo kuwalazimu kujitoa kwenye shindano la mataifa manne ya CECAFA. Kocha huyo amesisitiza kuwa hali duni ya miundo msingi na mazingira nchini Tanzania yalichangia uamuzi huo.
Group that we're in, it's a group of death. And if we're not properly prepared, we're going to have shortcomings, and people will ask questions. And I feel that we didn't want to make any excuses why, if we have difficulties in the group stages, why is that? So us coming back to Kenya was the best possible way that gives us the best chance of going past the group stages, even though it's such a tough and difficult group. But us being back here would give us that possibility because I think where we were meant to train was really not ideal.
Tukitoka hapa tukienda kwingine lazima watu treat vi professional because we are professional players. Hakuna timu mchezaji ni wa Bidco ni wa nini. Watu treat tu vile watatreat wachezaji wao because ukiangalia I think ilikuwa in terms ya levels of professionalism, so they need to treat us as professionals.
Takriban siku 10 kabla ya shindano la CHAN kuanza, kocha wa Harambee Stars